Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza ninashukuru sana kwa kazi yako nzuri ambayo unaifanya. Sisi tunaipongeza sana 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 kwa sababu kwanza tunataka tushughulikie mambo ya wananchi yakae vizuri. Jambo hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tulishalizungumza mbele ya DC, alifanya kazi yake vizuri kabisa. Ile sehemu mimi nilijenga, ni kweli nimejenga, lakini ikaonekana kipande fulani kimezidi kwa walivyopima. Na mimi nikawa nimekubali kwa sababu sikuona sababu ya kuendelea kubishana. Nikasema ya kuwa muda wowote ule ambapo wao watajisikia wanaanza kujenga ile sehemu, waniambie nibomoe. Mheshimiwa, sikuwa na jambo lolote.
Sasa wewe unaonaje ukibomoa kabla hawajaanza kujenga?
Kama ninavyosema, ukienda kuangalia hata ile sehemu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sijaendeleza mimi chochote. Ni kwamba nimeumia kwa kiasi kikubwa, lakini sikutaka kuonyesha kuwa nimeumia kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana nikasema kukiwa kuna sababu yoyote, muda wowote, hata leo waseme bwana sisi tunataka tuanze kujenga, mimi nabomoa. Nimeacha hata kuendeleza kwa sababu pale mahala hakika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeumia kwa kiasi kikubwa, nimejenga kwa gharama kubwa, lakini
Umejenga nini?
ni nyumba tu. Ni nyumba tu.
Haya mama, wewe unataka abomoe lini?
Siku yoyote ile, kwa sababu nilishampa miezi 3 alipewa, na sisi tunahitaji kujenga mpaka tunazunguka hata tunakwenda huko huko.
Sogea hapo mama, uniambie tu bana, mimi naomba labda katika muda huu.
Mimi naomba anze kubomoa kuanzia hata saa hizi, kwa sababu sisi ni maskini.
Haya,
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo huo muda anaosema mimi nilipewa, sijapewa.
wewe unataka mkuu wa mkoa nikupe muda gani utakuwa umebomoa?
Kama nilivyosema, saa hizi nina shughuli nyingine ambazo kwa kweli pale saa hizi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nipe miezi 3 nitabomoa.
Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Njia nyingine ya kutokubomoa ni kusema tu kwamba yale majengo yaliyomo humo ni yako mama.
Hapana.
Sasa kama unataka kubomoa unatakaje?
Hapana.
Wewe sema tu mama, bwana mimi nakuachia hayo madude humo, endelea nayo.
Hapana. Mimi kwa sababu ile sehemu ambayo nilitakiwa nibomoe ni sehemu ndogo, nitabomoa. Nasema anaomba miezi 3 leo nibomoe.
Ya nini? Sehemu ndogo bomoe miezi mitatu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Yaani mkuu wa wilaya, ngoja nibadilike sasa.
naam.
Mkuu wa wilaya kakupa siku 90.
Hajanipa. Hapana.
Umeshindwa. Na mimi mkuu wa mkoa nije nikupe siku 90.
Sijapewa mheshimiwa. Mheshimiwa, na kama ninavyosema hivi.
Nakupa wiki 2.
Sawa mheshimiwa.
Na nitakuja mwenyewe pale. Katibu wangu yuko wapi? Hesabu siku 14 kutoka leo. Chukua namba ya mama huyu. Nikija pale nisikute jengo la aina hiyo.
Ndugu zangu waheshimiwa, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, Mungu awabariki, mmenitetea. Mpaka babangu alikufa kwa sababu hicho kiwanja, alipooza anasikitika. Tumezunguka muda mrefu, tumenyanyasika. Mungu awabariki, Mungu atie nguvu, Iringa mpya.